I told you not to come near me. What is this? What is this?
Shida yako ni nini?
Get it out of here. Toka hapa sahi.
Amjui.
Ella, sasa vile tulikuwa tunaishi pamoja kwa amani.
Nani
Sasa umeenda umebadilika sana Ella.
I don't care. Listen to me. Siku hizi naongea na wazungu. I don't talk with low people like you. Look how you are dressed and you want to compare yourselves with us. Get this poor child of yours out of here. I don't want to see him.
Tulikuwa tunakaa naye na kazini yangu. Kazini yangu Omolo. Anajulikana Omosh kwa mtaa.
So ulikuwa ume host kazini yako?
Ya, nilikuwa nimehost kazini yangu. Sasa tukakaa na wao vizuri. Sasa kuna siku nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda tu mahali. Nilikuwa nimetoka tu nikawaacha kwa nyumba. So man, mi kurudi kutoka nje kurudi, nilipata kama nyumba hakuna kitu. Yeah. Nyumba hakuna kitu, walifagia kila kitu na sikuwahi jua wameenda wapi, wako wapi.
Hello hello guys, karibuni tena Vic TV. Na venye mnaona leo sijakuja leo, leo niko na msee hapa hivi, siko peke yangu, na kabla tuende kwa wase nikuja nao hapa hivi leo, nataka niombe favor na nitazidi kuombea favor, mzidi kusubscribe, mzidi kulike na mzidi kushare. Na kama uko na issue pia kuna namba iko hapo hivyo, unaweza piga simu uniambie Viki nataka hivi na hivi na hivi, alafu tuone venye tutasaidiana. Venye nimewambia niko na mtu hapa hivi leo. Alinipigia mara kadhaa akaniambia, "Hey, Viki, niko na story nataka tuongee. Kuna vitu nimeona na kwa mtandao na zijanifurahisha. Nataka yeye aje atuambie ni kwa nini ako hapa na ni nini yeye aliona yenye imebidi nitafute na afanye leo nikuje hapa hivi na niite Mr. Joe hapa hivi." So bro, ni aje?
Poa.
Bro, ulinitafuta ukaniambia lazima tuongee leo, na mimi na crew yangu ilibidi nifanye venye unataka. Bro, utajiintroduce useme jina yako na utuambie ni kwa nini uko hapa hivi na kwa nini ulisema pia unataka Mr. Joe ako hapa leo.
Okay, mi naitwa Papa. Viki, nimekutafuta sana na nimekutafuta na simu zangu saa zingine uko unashika. So at least leo niko na bahati umeshika simu zangu. Tumepatana na wewe. Kuna kitu imekuwa ikinisumbua sana sana sana.
Umesema unaitwa Papa?
Naitwa Papa.
Papa, Papa, hiyo ndio jina yako ya kitambulisho ama ni?
Ah, hiyo iko sawa tu, Papa iko sawa.
Wewe, hiyo Papa iko sawa na wewe.
Papa iko sawa na mimi.
So huko nje wanakujua kama Papa?
Wananijua kama Papa huko nje. Yeah.
So Papa, ulikuwa unaendelea, ulikuwa unasema umenitafuta, nimepatikana. Endelea kuelezea.
Yeah, Vic, nimekutafuta. Kuna kitu niliona kwa mtandao na at least ilinipea morali juu kuna kitu nimekuwa nikifuatilia sana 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 na si kujua kama siku moja nitafua dafu kwa hii jambo. Viki, kuna dem nilikuwa nakaa nayo toka kitambo. Tulikaa vizuri, nilikuwa namfanyia kila kitu. Tulikuwa tunakaa naye na kazini yangu. Kazini yangu Omolo. Sasa venye tulikuwa tuna
Ngoja, ati kazini yako?
Kazini yangu Omolo.
Omolo.
Yeah.
Omolo, Omolo.
Omosh, anajulikana Omosh kwa mtaa.
Huyo ni ule Omosh sasa mwenye alikuwa hapa last time mama ni mgani? I think ni huyo. Vile mimi najaribu vile nilisikia akisema. Unless uconfirm tu kutoka kwake kama ni yeye.
Kazini yako Omolo, Omosh.
Yeah, Omosh, Omosh, yeah, Omosh, yeah. Kwa mtaa anajiita Omosh. Sasa hiyo Omosh unaweza jua. Saa tulikuwa tumekaa nao vizuri na huyo kazini yangu. Kila kitu nilikuwa namfanyia kama mtu anaweza fanyia mke wake.
So umesema mlikuwa mnakaa naye vizuri, mlikuwa mnaishi naye kwa nyumba pamoja ama?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Oh, kwa nyumba moja?
Kwa nyumba moja.
Oh, so ulikuwa ume host kazini yako?
Yeah, nilikuwa nimehost kazini yangu.
Oh.
Yeah.
Alafu?
Sasa tukakaa na wao vizuri. Sasa kuna siku nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda tu mahali. Nilikuwa nimetoka tu nikawaacha kwa nyumba. So man, mi kurudi kutoka nje kurudi, nilipata kama nyumba hakuna kitu. Yeah. Nyumba hakuna kitu, walifagia kila kitu na sikuwahi jua wameenda wapi, wako wapi.
Na huu madamu umesema, unaweza sema jina yake maybe at least tunaweza mrefer na jina yake at least anaitwaje?
Madamu alikuwa anaitwa Milly.
Jo.
Mimi nakwambia na unaona hii circle hii.
Ndio hii.
Hii net inaweza ikabeba vitu mingi sana. Inaweza ikafunga watu wengi sana. So unasikia sasa huyu anasema ati huyo sijui ni kazini yake alikuwa anakaa naye, alitoroka na vitu zake kutoka ndani ya nyumba.
Venye naona, venye na story nasikia penye inaelekea, umesikia kuna Omosh na kuna Milly. I think watu wangu mnajua Omosh na Milly. Mshaona, nyi mnaelewa deep, nyi kwa sababu mnajua mnafuatilia story. So acha tusikie kwanza. Ukasema Omosh na Milly ulikuwa unaishi nao, ukatoka shughuli zako ukapata nyumba imefagiliwa.
Ya, nyumba ilikuwa imefagiliwa. Kila kitu mpaka vyombo. Walienda na kila kitu.
Na reason unadhani anaweza kualifanyiwa ni gani?
Reason sikujua reason sana. Reason sikushikilia, sikujua sana. Mpaka this time nimeona kwa mtandao. So hiyo kitu yenye nimeona kwa mtandao at least imenipea motisha. Nijue alikuwa ameenda wapi na kwa wapi, kitu kama hiyo. Yeah.
Na Milly, umesema Milly mko na watoi ama anything?
Milly alikuwa na bola. Alikuwa na mimba yangu.
Alikuwa na mimba yako?
Yeah, alikuwa na mimba yangu.
Akitoroka alikuwa na boli yako?
Ilikuwa bado ilikuwa mdogo hivi, haikuwa inaonekana. Haikuwa inaonekana. Lakini alikuwa nayo. Yeah.
So ilikuwa boli yako?
Yeah, ilikuwa boli yangu.
Unasikia? Unasikia?
Okay, sawa, endelea tu kusema, ni sawa.
So Milly alikuwa na ball.
Yeah, alikuwa na ball.
Na wakatoroka na Omosh. So alitoroka na Omosh akiwa na mimba.
Walitoroka akiwa na mimba.
Kwa mimba ilikuwa kwamba ilikuwa Omosh.
Ni yangu, najua ni yangu. Najua ni yangu juu.
Sasa wewe ukisema alitoroka na ball, mlikuwa mnaishi kwanza na yeye hapo awali previously ndiye akuje kutoroka ama ilikuwaje?
Hapana. Okay, awali tulikuwa tunaishi na yeye. Ya, tulikuwa tunaishi na yeye awali.
Na huyo nani alikujaje hapo? Huyo
Omosh ni kazini yangu, alikuwa anafanya kazi mahali, kazi kaisha. Sasa akakuja kukaa na mimi kwa hiyo nyumba.
Also ulimhost.
Nilimhost.
Oh.
So vile nilimhost, sikuwa najua kama nimemhost na ni kama kuna vile walikuwa na huyu Milly. Unaona?
So tena akiwa hapo ndani ya hiyo nyumba walikuwa wanakatiana na huyo kazini yako huyo Moshi.
Yeah, walikuwa wanakatiana na Omosh kama sijui. Ilikuwa chini ya maji.
So hiyo ulikuja kurealize lini?
Wakati nilirealize, kuna siku nilikuwa nimetoka job, nikarudi. Kufika kwa nyumba, kila mtu aongei. Hawakuwa wanaongeleshana. So sikuwa najua what is happening. Kumbe ni kama kuna vile walikuwa wametoka kwa scene nyingine, nikawapata kama ndio wametoka wamekuja kwa bed, kwa sitting room. Unaona? So vile nilikuja hivi ni kama niliwashtua. Sasa wako wanaongea. Hapo ndio nilianza kuona dalili na nilianza kuwashuku toka hiyo time.
Na hiyo after kunotice hizo vitu, ulisema uliwapata kwa scene yenyewe na inakaa compromising, kaa kuna kitu ilikuwa inaendelea. Na ulichukua action gani after kunotice kitu kama hiyo? Kwa sababu ndio nimesema vitu zilienda, but I think hiyo ilikuwa already ni red flag. Maybe ungechukua action mbili tatu, si maybe hata kama ni kufukuza huyo Moshi hiyo time, ulichukua action gani?
Unajua Omosh singemfukuza juu Omosh hakuwa na baba ama wala mama. Sasa mimi ndo nilikuwa kama baba yake na mama yake, mimi nilikuwa nimemhost. Na huyu bibi yangu hata kama hizo vitu zilifanyika, unajua sisi kama wanaume kuna vitu unameza tu ndio hiyo familia isonge ya.
Isonge.
So mimi nilikuwa nimenyamaza tu juu sikuwa nataka kusambaratisha familia yangu. Ndio maana. So sikuchukua any action.
Sijui kajua unaweza ongea na amesema tumuite Papa. Mr. Papa hapo hivi, kwa sababu nikiangalia situation hii sielewi, sijui kama
Unajua hata mimi najaribu kufikiria hapo hivyo, najiuliza maswali mingi sana. Kwa sababu first kwanza anasema kulikuwa na red flags kwamba kuna huyo cousin wake sijui nini anakatia huyo mwanamke mwenye alikuwa naye hapo. Yeye kama angekuwa alijionea hizo vitu za kwanza, I think angemchuja mapema sana. And then sasa unaona anasema alikuja kakaa, then sijui amerudi one day, kurudi hivi anapata wamehepa.
Na Omosh naweza kuuliza, sorry, Papa, naweza kuuliza swali.
Yes. Yeah.
Huyu jamaa ushamuona?
Personally hatujai patana na yeye.
Lakini nilimuona tu kwa mtandao. Niliona tu mtandao kama alikuwa na claim kama yeye ni baba Ella. Hatujawahi patana naye, nilimuona tu kwa mtandao. Yeah.
Na kwa mtandao vitu mingi zinafanyika kwa mtandao. Kumekuwa na madrama mingi hapo kwa mtandao, airport nini. So kama unasema uliona kwa mtandao, I think unaweza tufafanulia kidogo tu what you saw.
Chenye niliona kwa mtandao, okay, niliona venye Milly alimfanyia. Niliona vituko zenye Milly alimfanyia na vile yake ilienda. Niliona kwa wall ya Nabii. Sasa hata mimi venye niliona, at least ilinipea matumaini, hata mi pia yangu inaweza enda vizuri nikifuatilia hiyo nini venye alifanyiwa.
Na ukisema yako, ni nini hiyo yako itaenda vizuri?
Ikienda vizuri,
Yeah, umesema venye after kuona maybe story ya Nabii, vitu za Nabii, ni nini yako sasa maybe unasema itaenda vizuri?
mali yangu inaweza rudi.
Mali yako tena. Mali yako gani bro?
Kwani hata una claim? Hata una claim kuna kitu nataka?
Kuna kitu nataka. Kuna kitu nataka. Kuna mali yangu ilifyekwa sana.
So nini yako alichukua? Alichukua nini yako?
Mimi alienda na vitu zangu ya nyumba na alienda na 250,000 yangu.
Jo. Na nani Milly ama Omosh? Umesema sio walikuwa wanaishi pamoja. Milly ama Omosh?
Milly alienda nayo, lakini walienda nayo na Omosh.
Walienda nayo na Omosh.
Yeah, walienda nayo na Omosh.
Na umesema Omosh ni kazini yako.
Omosh ni kazini yangu.
So unamdai alienda na pesa zako karibu 250,000.
Unasikia?
Yeah.
Wakati walitoroka na huyo Moshi.
Yeah.
Na hii pesa unasema alienda nao pesa, unawekaje pesa open bro?
Okay.
Mtu anachukua pesa zako hivi ana nini?
Unajua bro, saa hii maisha ya saa hii, ukikaa na mwanamke anataka kujua pin yako kila kitu, na mimi unajua mimi nakuanga mtu wa free. Sasa vile nilikuwa free, nilikuwa nimempea pin zangu za bank, za M-Pesa, kila kitu.
Alikuwa na kila kitu.
Alikuwa na kila kitu yangu.
Joe pia ulikuwa unapatianga Milly freedom.
Ule mtu my friend ungekosa kumpatia, ungeweka simu hapo lazima tu angetaka kujua either ajue hizo ni hii vile huyu jamaa anasema ni ukweli. Ule kama umwambie pin yako ya either ya account, mwambie nini ya M-Pesa, hiyo ni vurugu kwa hiyo nyumba mbaya sana. So it's true. Mimi nakubaliana naye kwamba ni ukweli alikuwa na. Hata mimi nilikuwa nampatia. Ni ukweli kabisa.
So umesema pin ulikuwa umempatia. Huko ni wrong.
Unajua Vic, Milly hata vile alikuwa mrembo. Unajua dem mrembo akikuitisha kitu, utampea. Juu hata mimi pia nilikuwa nataka mapenzi yetu iendelee. So akinitisha kitu, mimi nilikuwa nampea kila kitu.
Na ulijaribu ku reach out maybe kwa Omosh na Milly kuambia hata kama mmeenda at least wakurudishie, ulijaribu?
Nilijaribu lakini walini block. Side Omosh alini block kabisa.
Na Omosh kama alikublock, ungejaribu hata ku reach out maybe hata kwa baba yake maybe. Oh, ulisema sorry, ulisema ni orphan.
Ni orphan, Omosh ni orphan.
Umesikia baba?
Orphan anaiba. Hmm?
Ndio hiyo sasa umesikia.
Orphan anaiba na unaona saizi umemwacha mahali umemwambia kaa hapa hivi tuone kama tutakusaidia. But una lias na huyo mwanamke. Mazee nilikwambia huyo mwanamke jo, yani wherever she will go ama whatever she will be, ule si mtu.
Na bro umesema alitoa pesa yote kwa ilikuwa kwa simu, kwa bank ama alikuwa tu na pin zote? Hizo pesa ulikuwa umeziweka mahali pamoja kwa M-Pesa ama ni bank ama ilikuwa tu ni umezirusha rusha?
Okay, 200 ilikuwa kwa bank, alafu 50 ilikuwa kwa M-Pesa. Yeah.
So walienda nazo the same day, walienda na vitu ama?
Walienda nao the same day. Juu hata vitu sijahesabu. Ni pesa tu ndio najua value yake, lakini hizo vitu za nyumba sikuwa na haja nazo. Lakini pesa yangu ndio inaniuma sana.
Na umesema ni pesa pekee, hakuna kitu kingine unadai Milly?
Ni pesa peke yake.
Na mtoto wako Ella huwa humtaki?
Mtoto Ella, unaona mtoto Ella. Mtoto Ella mimi najua Ella ni wangu. Lakini vile walienda na Omosh, Omosh pia anasema Ella ni wake.
Umeona huyo mtoto, umemwona wewe, umemwona anywhere?
Ella nimewahi muona kwa mtandao. Hata nilimuona vile alikuwa anaongelesha ndugu yake vibaya, alikuwa na mtusi mtusi. Hata nilishangaa sana kama mtoto wangu anaweza behave hivyo.
Na ushaimwona siku ingine ama it was the first time?
It was the first time kwa mtandao.
Kwa mtandao? Tangu Milly aende na mimba?
Tangu Milly aende na mimba.
Umesema venye alikuwa anaongelesha Watu kwa mtandao yuko.
Alikuwa anaongelesha brother yake mdogo vibaya sana.
Hata mimi alikuwa aniongelesha vibaya. Si ati ni ndugu yake tu peke yake.
I think uliona venye hata nini watu wana complain venye ni kama amelelewa vibaya. Hata mimi sikuwa nafurahia venye mtoto mdogo anaweza ongelesha mtu mzima hivi na blood brother yake hivyo. So venye umesema uliona na uliona ni vizuri kweli?
Si vizuri, hata baba yake Joe hakufanya vizuri. Aliacha huyo mtoto sana, hakuwa amemdiscipline. Unajua mtoto mdogo hafai kuongelesha watu hivyo. Sasa hata yeye kuna mahali alifail. Hakusaidia huyu mtoto.
Ukisema babake unasema babake hiyo babake ama
Babake huo wakati. Juu mimi ndio babake mzazi.
Babake.
Sasa wakati alikuwa amekaa na yeye hakuwa amemdiscipline.
Oh.
Juu mimi ningekaa na yeye ningemdiscipline kabisa.
Jo, unasikia venye papa hapa anasema?
Sasa yeye anasema angemdiscipline kama wakati huo angekuwa. I wish, sijui mbona ulikuwa absent wakati huo kuja kuwe umraise hapo ndiye ufanye venye una nini. Lakini all I can tell you ni kwamba mama yake hangeruhusu uchape huyo mtoto. Yeah, she was very harsh ukimmistreat mtoto kwa sababu mostly sisi nilikwambia akiwa huko tulikuwa tunaongea via the phone, internet ndio tulikuwa tunatumia sana. So ashike tu mtoto ampate tu umemchuna hivi ama ako na kaalama. Ilikuwa ni kesi, ilikuwa ni mambo mingi, yani ilikuwa tu tunagombana every now and then.
So na
So that's why I think singe insist sana kumchapa mtoto kila wakati ati ni kumdiscipline. Though I admit kwamba ni makosa nilifanya ni sawa, lakini mama yake pia hangeniruhusu sana nimchape mtoto.
Na kuna swali ningependa kuuliza papa.
Yeah,
Umesema Ella, unasema wewe ndio baba Ella.
yeah.
Au sure wewe ndio baba Ella na bado Omosh alikuwa kwa hiyo picture?
Okay, niko sure juu Omosh alikuja kama tayari mamake alikuwa na mimba.
Oh. Oh, so ukiaccommodate Omosh, mimba ya Ella ilikuwa already.
Yeah. Ilikuwa already, haikuwa inaonekana, lakini ilikuwa already. Tulikuwa tumeshaenda hosi tukapima, tukapata kama ako na mimba.
Oh, so uko positive.
Niko
Na I think Jo, sasa tunaweza sema wacha tuseme kazi ya nabii, tuassume tu nabii alisema ukweli.
Vile alisema wakati ule, kwa sababu nakumbuka alisema aliita nani, aliita mlezi. There is somebody mwenye alisema kuna baba mlezi.
Omosh.
Omosh ndiye alikuwa baba mlezi.
Omosh ndiye alikuwa alisema Omosh ni baba mlezi, lakini si baba mzazi.
Si baba yake. Okay, so ndio okay. Sawa, sawa, huyo amejitokeza.
Kwa sababu kama uliona kwa mtandao tulikuwa na nabii hapa hivi, nabii alituambia ati Omosh ni baba mlezi si baba mtoto, but maybe atakuja kufafanua tena tukipatana, atakuja kufafanua tena tukipatana.
Yeah.
So umesema mambo ya Ella kumchukua tena kama mtoto wako, unaonaje?
Ella kumchukua kama mtoto wangu si mbaya juu mtoto wangu wa damu.
Na hiyo tabia yake
Hiyo tabia yake,
utamchukua tu na hiyo tabia yake?
tabia nitamdiscipline sasa kama baba. Juu unaona wakati mama yake alikuwa anakataza huyu kumdiscipline, alikuwa anamkataza juu yeye si baba yake mzazi. Sasa baba yake mzazi akimchukua atamdiscipline vizuri sana.
Unajua pia tuwezi sema Joe ati atamchukua. Unajua Mila anaweza kataa na mtoto pia.
Yeah.
Kwa sababu najua kama pesa umesema ni pesa peke yake ndio unamdai.
Yani pesa peke yake.
Hakuna kitu apart from hizo vitu, na hizo vitu za nyumba hutaki zirudishwe.
Hizo nimemwachia juu ako na mtoto wangu, atumie hizo anaweza tumia, mtoto wangu anaweza soma what what, lakini pesa ndio nadai.
Wewe unadai tu pesa.
Yeah.
Sorry, Joe.
Yeah, man.
Wewe pia najua uko na issue zako mbili tatu utataka.
Sasa mimi mahali imefikia saizi ni typically I'm giving up. Na give up na hiyo dem. Lakini hata mimi tu kenye nilikuwa nataka na nilikwambia last time ni kwamba hata mimi nataka nisaidiwe. Like hizi do zenye nili-invest kwake huyu mtu, nione kama hata mimi naweza zipata nisonge na life.
So unajua mimi nabii daktari yuko, I think kama ulisema ushaimwomba pesa na ulisema alikublock.
Yeah, alini block.
Na kuna na option hapa ya nabii, but sasa hiyo we maybe wewe ukitaka, uliona, I think uliniambia uliangalia mtandao, ukitaka nabii akuje akusaidie, wewe ndio utaamua.
Yeah.
Bwana Joe hapa yeye alikuwa asha request ati anataka nabii Akuja fanya mambo yake.
Mi hivyo ndivyo nilikuwa nataka. Actually nilikuwa nataka anisaidie kama naweza, yani amake ule dema nirudishie either gari yangu, kwa sababu she has a car. Unajua ana drive. Anaendesha gari, ana gari. Despite that, hizo vitu zingine hizo tunaweza sema tu tumemwachia. Yeye wacha move on aende na life yake, lakini hizi zenye nakwambia hii
Wewe unataka tu gari na hizo pesa ulitumia zingine.
Kama inawezekana yani anipatie tu, anipatie kwa sababu si ulisikia wanasema wako na do, pesa zao haziwezi isha.
Walisema.
Sasa anigawie tu portion yangu kidogo, alafu na mimi nijipange from there nione ni aje.
So bora umesikia venye amesema na wewe sasa.
Sa mimi chenye nataka, nilikuwa naomba kama huyo Milly anaweza itwa hapa. Nataka kumuona. Kama anaweza itwa hapa aitwe, nimuone.
Jo, uko comfortable kukutana na Milly tena?
Mimi story yake hapana. Unaona hii nini yake ameentangle wanaume wangapi tangu usikie story yake?
But I think ndo tukue fair, itabidi kwa sababu wewe usha have time yako na Milly.
Si umeona wanaume wamekuwa wengi sana.
Pia papa hapa hivi anaweza taka ku have time yake na Milly. Maybe you never know, maybe Milly anaweza kuja alafu akuje aseme yeye hataki story mob, we chukua pesa, akuja jieleze ni kwa nini, what she did nini. Naona na itakuwa fair.
Ni sawa tu. Kama actually kama anaweza itwa, aitwe one more hiyo mara ya mwisho, like akuja aseme kama ananipatia hizo vitu zangu.
Utaki kumuona tena?
Mimi sina sasa, sina haja tena.